Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, uhali gani? Siku ya leo nipo katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Singida. Lengo ni moja tu, kukuletea updates jinsi wilaya hii ilivyojipanga katika mapokezi ya Mwenge wa Uhuru katika wilaya hii ya Singida, ambapo tarehe 19 mwezi Julai 2025 Mwenge wa Uhuru unapokelewa katika wilaya hii kimkoa. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL TV. Tutakutana na uongozi wa wilaya hii, watatuambia wamejipanga vipi na pia jamii itarajie nini katika kipindi hiki cha Mwenge wa Uhuru. Na kusienda kufuatilia SNADAREAL TV kwa ajili ya updates mbalimbali. Endelea kutufuatilia katika social media zetu zote, YouTube, Instagram, X, TikTok kwa jina moja la SNADAREAL TV. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya updates mbalimbali. Na kusi endelea kufuatilia kwa kina ili uweze kupata habari zote za matukio mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mkoa wa Singida. Mimi ni John Hassan, SNADAREAL TV. Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, leo hii tumepiga hodi katika ofisi za mkuu wa wilaya ya Singida na hapa tupo katika ofisi za katibu tawala wa wilaya ya Singida. Atatueleza katika kipindi hiki kuelekea mapokezi ya Mwenge wa Uhuru ambapo kimkoa yatafanyika katika wilaya hii ya Singida. Atatuambia wao wamejipangaje, lakini nini neno lake kwa wananchi wa wilaya ya Singida. Karibu sana dada.
Asante, nashukuru sana.
Shikamoo mheshimiwa.
Marahaba za kwako mdogo wangu.
Salama, hongera na kazi.
Nashukuru sana, karibuni sana.
Shukrani sana. Mnafanya kazi nzuri sana za kuwaletea wananchi wa wilaya ya Singida maendeleo.
Na nyie niwapongeze, mnafanya kazi nzuri sana kufikisha jumbe mbalimbali kwa wananchi.
Naam.
Tunawapongeza sana.
Shukrani sana. Tumekuwa tukikuona wewe pamoja na mkuu wa wilaya mnafuatilia miradi mbalimbali, mnaangalia jinsi ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyotekelezwa na nyinyi mmekuwa mkisimamia vizuri, hususan katika wilaya ya Singida ambayo ina halmashauri ya wilaya ya Singida pamoja na halmashauri ya manispaa. Kwanza pia tunawapongeza kwa kazi hii mnayoifanya.
Tunashukuru sana, asante sana.
Na asante pia. Siku ya leo sisi tumebisha hodi katika ofisi yako. Lengo kubwa ni kwamba mmejiandaje katika kupokea Mwenge wa Uhuru?
Jina langu Naima Chondo, ni katibu tawala wa wilaya Singida. Nashukuru sana.
Naam.
Kwa wilaya Singida ndio tunapokea mwenge kutoka mkoa wa Manyara na itakuwa tarehe 19 mwezi wa 7 2025.
Naam. Okay. Naam. Okay.
Tumejiandaa vema kwa burudani, tumejiandaa vema, miradi yetu iko vizuri sana. Mwenge ni alama ya Mheshimiwa Rais wetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana, tunawakaribisha sana wananchi wote waje kwa wingi, mkoa mzima, taasisi zote, vikundi mbalimbali waje eneo la Sagara, wilaya Singida kwa ajili ya mapokezi ya mwenge wetu wa uhuru.
Okay, labda kauli mbiu ya mwaka huu ya Mwenge wa Uhuru labda ina reflect vipi katika jamii ya mkoa wa Singida ama wilaya ya Singida?
Asante. Kauli mbiu ya mwaka huu, jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa 2025 kwa amani na utulivu, ina reflect vitu vingi sana. Serikali yetu ya Rais Samia imefanya mambo mengi sana katika miradi mbalimbali ikiwemo elimu, ikiwemo afya, maji.
Naam.
Kwa hiyo wananchi hawana budi kujitokeza kwa wingi. Na sisi kila tunakoenda tumekuwa tukihamasisha sana kuhusu uchaguzi mkuu.
Naam.
Hivyo wananchi wanasubiria kwa hamu sana Oktoba ifike, waende wakashiriki uchaguzi, kuchagua viongozi wao wote wanaowapenda na ambao wamewaamini kwa sera zao, kwa matendo yao, kwa shughuli zao.
Naam. Okay, shukrani sana. Katika hiyo kauli mbiu umejaribu kuielezea, lakini kikubwa zaidi kwenye miradi ile ya kimkakati katika wilaya yetu ya Singida, Mwenge utatembelea miradi ipi na ipi labda?
Kwa wilaya yetu ya Singida, Mwenge utatembelea miradi ya barabara. Kwa Singida DC kuna eneo kule Pohama kulikuwa na usumbufu sana. Kulikuwa na daraja likijaa maji watu watasubiri hadi masaa mawili ili waweze kupita.
Naam.
Lakini TARURA kupitia fedha zilizoletwa na Mheshimiwa Rais wetu wameweza kujenga pale daraja ambalo limeshakamilika na litaenda kuzinduliwa. Tunashukuru sana. Pia kuna mradi wa maji mkubwa sana huko pale Kinyamwenda.
Yes.
na wenyewe unaenda kuzinduliwa kwa mwaka huu. Kuna shule ya msingi ya Amali Msange tutapita.
Naam.
Kuna miradi mingi ya vijana, kuna mradi huko Mtinko kule vijana serikali iliwapa zaidi ya milioni 20.
Naam.
Ni mradi mkubwa sana sana sana.
Okay.
Kwa hiyo tutatamani sana mwenge wetu wa uhuru upite pale, na tunapenda sana wananchi waje waangalie jinsi vijana wanavyojituma katika uzalishaji kupitia fedha za halmashauri.
Okay.
Na kwa manispaa ya Singida pia tuna shule ya Amali ya mkoa.
Mm.
Ni shule kubwa imejengwa, inaenda kuwekewa jiwe la msingi, inaenda kutembelewa, Inaenda kutembelewa.
Yes.
Kuna mradi wa maji wa visima chini ya SUWASA, na kuna miradi mingine mbalimbali mingi tu kwa hapa Singida.
Okay.
Kuna pale katika hospitali yetu ya mkoa pia mwenge utapita, na kwa barabara kuna barabara iko pale Mwenge, na penyewe mwenge utaenda kupita na kuweka jiwe la msingi.
Naam. Okay. Hongereni sana na kwa namna ambavyo umeelezea inaonekana ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuleta katika wilaya ya Singida kwa sababu anajua kazi kubwa unayoifanya, na hongera sana kwa utekelezaji mkubwa wa ilani. So far hapo umezungumzia kuhusu miradi ambayo itatembelewa. Sasa wananchi wanapenda burudani. Umeona baada ya kuzunguka huku na huku, hey, shamra shamra za Mwenge. Sasa jioni hivi labda mkesha utafanyikia wapi?
Asante, nianze kujibu kwanza swali lako kwa Mheshimiwa Rais kunileta hapa.
Okay.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kunileta katika mkoa wa Singida, wilaya ya Singida ni mkoa mtulivu, na mostly nilichofurahia hapa ni umoja wa viongozi wote tukiwa chini ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Halima Dendego, Katibu Tawala Dr.
Yes. Mm. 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 Yes.
Fatuma Mganga, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Godwin Gondwe, Double G.
Double G. Okay.
Yani yuko vizuri sana. Na ukisema sasa katika burudani, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ni mpenzi wa burudani, ni yuko karibu sana na wasanii, na katika vikao vyote anasema jamani, burudani tuiangalie sana.
Mm. Mm. Sawa. Sawa. Mm. Mm.
Kuna msanii Dogo Paten atakuwepo.
Yes.
Kuna msanii wa Singeli Msagasumu ambao wote wanamfahamu.
Mm.
Kuna vikundi mbalimbali, kuna kwaya yetu ya utumishi.
Yes.
Ma DJ walioko siku hiyo ni wazuri sana, hakuna kulala, yani ni bandika bandua. Kwa hiyo kwa manispaa nafikiri hapo Bombardier patakuwa hapatoshi.
Mm. Yeah, of course, exactly.
Ehe, mkesha utakuwa Bombardier, kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na chai, mziki, yani wasanii ni wengi sana, au nimewataja kwa uchache.
Mm.
Na kwa Singida DC mkesha utakuwa Mtinko, na penyewe wasanii wapo, ni wengi, na kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na kila kitu jamani.
Mm. Mm.
Mje, tumejiandaa sana sana sana.
Nyama.
Na wewe usiwepo, nyama choma itakuwepo.
Eh.
Yaani nyama choma ni nyingi sana sana, na kuku.
Eh.
Kuku hawatakosa. Kwa hiyo pia ni wahamasishe wafanyabiashara kwa maeneo haya, eneo la mapokezi na eneo la mkesha. Waje pia, ni fursa nzuri kwa wao kufanya biashara zao.
Sawa.
Kwa hiyo waje kwa wingi, waje na biashara zao. Watu wametoka maeneo mbalimbali, Singida lazima ki happen.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo wakaribie, waje wafanye biashara.
Okay, asante. Lakini mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, mimi ni John Hassan. Hapa nipo na katibu tawala wa wilaya ya Singida, anatuelezea namna walivyojiandaa katika mapokezi ya Mwenge wa Uhuru. Lakini ametuambia namna ambavyo wamejipanga kwamba burudani zitakuwepo za kutosha katika mkesha wa Mwenge wa Uhuru. Lakini vipi kuhusu kongamano la vijana? Hapo unaweza ukazungumziaje?
Nashukuru sana.
Mm.
Makongamano yamekwisha kuanza kwenye kata na mada mbalimbali zimekwisha anza kufanyiwa kazi, vijana wanatoa mawazo yao, wanachangia.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo makongamano yamekwisha kuanza.
Mm.
Na kongamano la mwisho, nikiongelea kongamano la hapa Bombardier, litajumuisha jumla ya vijana 1000.
Mm. Mm.
Na wageni rasmi wametoka sehemu mbalimbali, ni viongozi Mpaka jana tulikuwa tunaangalia ni nani aje, kwa sababu tumekuwa tukichambua, tulikuwa tuna wahitaji wengi, lakini ni watatu watakuwa revealed leo.
Mm. Okay.
Na pia mada ni nzuri sana. Jumla vijana 1000 watapata elimu katika kongamano la vijana.
Okay.
Nafikiri moduli ya kuwachukua wale vijana iko chini ya idara ya maendeleo ya jamii, na wenyewe wamefanya. Watachukua vijana wote, yani wawe maafisa usafirishaji, vijana walio katika miradi mbalimbali. Kwa hiyo kwa hapa manispaa na imani ile namba ya vijana 1000 itagusa kila vijana walioko hapa mjini.
Okay. Shukrani sana kwa ufafanuzi mzuri. Safari ya SNADAREAL TV kufika kwako hapa, labda kuna kaswali kengine ka ziada kwamba asante kwamba siku za nyuma kidogo kama siku 4 zilizopita tuliona kwamba TALG walikuwa na hafla fupi ya kutoa tuzo kwa watumishi ama viongozi wa mkoa wa Singida, namna ambavyo walishiriki katika kuhakikisha sherehe za Mei Mosi zinafanikiwa.
Karibuni.
Tuliona mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego, Mheshimiwa Halima Dendego akipokea tuzo ya utendaji kazi mzuri na namna alivyofanikisha sherehe hizo. Tofauti na hapo pia tuliona wakuu wa wilaya zote za mkoa wa Singida walipewa tuzo, wakurugenzi, makatibu tawala, katibu tawala wa mkoa pia. Lakini kilichonifurahisha mimi ni kwamba jina lako lilitajwa kwamba ulipambana, ulihakikisha kwamba wageni mbalimbali wanapata sehemu ya kulala, wanasimamia, yani ulisimamia vyema kabisa tena, na ulisimama ukaenda kupokea tuzo ile ukiwa na furaha. Labda hii kwako wewe iliongezea nini kwako?
Nashukuru sana. Nianze kwanza pia kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu kwa kutuletea Mei Mosi mkoani Singida.
Naam. Yes.
Ile ilikuwa ni yani kitu kikubwa sana kwetu. Tumejitangaza, tumepata faida mbalimbali, tumepata wageni mbalimbali, yani tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Okay.
Na kipekee kinara wa ile sherehe kufanikiwa ni Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa.
Naam.
Hakulala. Yani alitoa ushirikiano mzuri na ndani ya muda mfupi sherehe yetu ilikuwa nzuri sana. Yeye pamoja na katibu tawala Dr. Fatuma Mganga, kwa ushirikiano wao hata viongozi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi na sisi madasi tuliweza kufanya vizuri kwa ushirikiano mkubwa.
Okay.
Na kusema mimi nilipewa tuzo, sherehe za Mei Mosi zilifanyika wilayani Singida.
Yes.
Na mimi hapa nikawa ni katibu tawala mwenyeji. Hivyo vitu vingi sana vilikuwa vinapita kwangu, vinapita kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Singida, na hakukuwa na budi mimi nifanye.
Yes.
Hakukuwa na budi mimi nifanye. Kwa hiyo siwezi kusema ni mimi, ni uongozi wote. Sana sana mkuu wetu wa mkoa.
Ndio.
Ndio tuseme yeye ndo alikuwa kinara, sio mimi.
Yes, of course. Ni mkuu wa mkoa.
Ni mkuu wetu wa mkoa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya ni maelekezo kutoka kwa viongozi. Nilikuwa nafanya sherehe za Mei Mosi zilikuwa katika eneo langu la kazi.
Okay.
Ni hayo.
Hongera sana, lakini kubwa zaidi sisi tulifurahi, watu walifurahi kuona kwamba katika umahiri wako wa utendaji kazi bila shaka hata sherehe za Mwenge wa Uhuru zitafana kwa sababu shughuli yako sio ndogo. Mpaka hapo sisi tunashukuru kwa maelezo hayo mafupi. Mfuatiliaji wa SNADAREAL TV, mpaka hapa ndiyo tamati ya mahojiano yetu. Mimi ni John Hassan tukiwa powered by Tecno Tanzania ambao wao ndio wadhamini wa SNADAREAL, bila kuwasahau Sangawe Glass and Aluminium wanaopatikana mkoani Singida mkabala na jengo la CCM, pamoja na Royal Village Hotel wanaopatikana mkoani Dodoma, Singida, Morogoro na Dar es Salaam. Hapa nilikuwa na katibu tawala Naima Chondo ametueleza Shukrani sana. Sisi tunashukuru kwa mapokezi mazuri.
Jamani, mimi niwashukuru na nizidi tena kuwapongeza SNADAREAL TV.
Yes.
Mnafika mbali, mnatangaza mengi mazuri ya serikali yetu ya Mheshimiwa Rais Samia.
Shukrani sana. Yes.
Asanteni sana.
Okay, labda unaweza ukatukumbusha sasa majina yako.
Jina langu Naima Chondo, ni katibu tawala wa wilaya Singida. Leo hii nilikuwa na SNADAREAL TV. Na nyie mnamfahamu hapa mdogo wangu John ni kinara kwa kweli kwa kufikisha habari nzuri katika jamii yetu, na muda wote mnapomuita anafikika. Na nitaomba sana hii mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mkoa wa Singida uendelee kuwapasha habari.
Asante.
Miradi ni mizuri, tumepokea fedha nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Samia.
Shukrani.
Kwa hiyo nitakuomba kuanzia tarehe 19 asubuhi uwepo eneo la Sagara, nikuone pale.
Nipo. Asante sana. Shukrani. Asante sana.
Nina imani utakuja, lakini pia uwe ni mwepesi wa kurusha habari kwa haraka.
Nitakuja kwa wakati. Shukrani sana.
Kila tunapopita kwenye mradi watu wajue mradi gani una faida gani na utawafikia watu wangapi.
Asante sana. Asante sana.
Nafikiri kwenye umahiri wa kuandika habari uko vizuri.
Shukrani sana.
SNADAREAL oye!